Vipi?
Nasikia kichefuchefu. Yaani natamani kula ndimu na mishikaki iwekwe ndimu nyingi. Nahisi ndo nitakuwa sawa.
Inawezekana ukawa na ujauzito, basi itabidi uende hospitali ukapime ujauzito, nikupeleke, ili kama ukijulikana una ujauzito uanze kliniki mapema, kwa sababu kule kliniki watakupa elimu kuhusiana na afya yako na kiumbe kilichokuwepo tumboni mwako. Vile vile upimwe na HIV.
Dada, yaani mimi nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Nini tena?
Mimi na ujauzito.
Wamau. Eh?
Dada, nahisi ni wa Mau. Yaani ujauzito sidhani kama ni wa mume wangu.
Magi mdogo wangu. Mau tena? Ah! Hivi huyu Mau amekuwa kivuli kwako? Mbona Mau kila siku kwenye maisha yetu hataki kutuachia? Yaani mimi nijua ile matatizo yote aliyotusababishia yameisha. Kumbe tena amekupa na ujauzito mdogo wangu. Ah! Yaani dhambi ina tabia haimwachi mtu salama. Yaani ukifanya dhambi moja ni zinaandamana hivi mfululizo. Wewe mdogo wangu wewe, ukutubu vizuri? Kwa nini kila siku sisi tu? Yaani tulishapumua. Nikasema asa hivi matatizo yalituandama yameshaisha. Mdogo wangu upo kwenye kwa mume wako mshasameana. Amani ipo. Napata hata nguvu sasa hivi ya kuja kukusalimia. Tena limeibuka tena lingine. Jamani. Haya, mume wako anajua?
Anajua.
Kwa hiyo anajua kama ujauzito wa Mau?
Hapana dada. Alisema twende tukapime, lakini sijaenda naye kupima. Mimi nikachukua kipimo nikapima mwenyewe. Nikajikuta kweli nina mimba.
Ah, hatari. Haya sasa tunafanyaje?
Dada, huu ujauzito nahisi usikae kwenye tumbo langu.
Unataka kusemaje wewe? Hivi unajisikia unachokisema wewe? Eh? Unaanzaje kwenda kutoa huo ujauzito? Hicho kiumbe ambacho hakina hatia kinakosa gani? Kama dhambi ni za kwako wewe ulizifanya, huyo mtoto anakosa gani huyo mpaka uende ukamtoe? Sitaki uende ukatoe hiyo mimba Magi.
Dada, kinachonichanganya mume wangu akijua kwamba mimi na ujauzito, afu ujauzito sio wa kwake, unafikiri itakuwaje?
Kwa hiyo wewe unamwogopa mume wako kuliko Mungu. Mungu ndio alikupa hicho kiumbe. Hujui kama utazaa tena ama vipi. Wewe umekaa kwenye ndoa na mume wako muda gani? Ulipata mimba hata ya bahati mbaya? Eh? Leo Mungu ana makusudi yake, amekupa mtoto kwa njia nyingine yoyote anayojua yeye.
Eti wewe unakurupuka tu, dada, mimi nataka niende nikatoe. Una akili wewe? Sasa kama mimi dada yako ambaye nasimama na wewe kwenye ndoa yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bado niko hai, hiyo mimba nikuone uende ukatoe. Yaani nikuone usubutu.
Dada, kinachonichanganya mimi, mume wangu akijua na ujauzito kweli, halafu ujauzito sio wa kwake, unafikiri atanielewa mimi dada?
Sawa, najua hata kama ingekupa makosa mangapi, hamna jinsi. Sasa shemeji tu ajue kama wewe una ujauzito sawa, lakini huwezi kwenda kutoa hiyo mimba Mage. Shemeji yangu ni mwelewa sana. Kama ameweza kutusamehe yale yaliyopita, tena ni makubwa tuliomfanyia, na imani hata hili Mungu anaweza akaweka mkono wake. Sikushauri ukatoe hiyo mimba, sikushauri kabisa. Kama mimi ni dada yako kweli, toka mwanzo mpaka mwisho nipo kwenye ndoa yako na kusimamia. Naomba usifanye maamuzi yoyote Mage ukaenda kuitoa hiyo mimba. Naomba unielewe.
Nahisi kuchanganyikiwa. Sijui kama mume wangu ataweza kunielewa. Sijui akijua ujauzito sio wa kwake, sijui kama ataniacha salama.
Ehe. Afadhali umekuja mwanaume. Maana nakupigia simu, njoo nyumbani, unapita pita tu, hapa hauji. Leo umekuja moja, nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana Mau.
Ah, Sophie. Hatuishi hivyo. Nimefika hapa huna hata salamu, unaanza tu kufokafoka. Ndo nini?
Hivi wewe Mau, wewe kwa akili yako unaona ulichokifanya? Uko sawa?
Lakini mbona sikuelewi Sophie, kitu gani nimefanya?
Sikia nikwambie Mau. Ni tabia gani ambayo umeifanya kuichukua video na yule mwanamke kuiposti kabisa watu wanaiona kabisa? Hivi unaridhika na akili yako? Wewe umefanya kitu kizuri hicho? Eh? Unakosa sahihi kwenye akili yako, si ndio?
Lakini mbona bado sijakuelewa?
Aha, kitu gani unachofanya kama uelewi, unajizima data kama uelewi Mau, si ndio?
Lakini Sophie ni
Mau, dada wa watu amejitoa, alikupenda, yani ndio ukamchukua video ukaiposti. Kwa nini kumdhalilisha kama hivyo? Hivyo unajua maumivu unapata na mwanamke? Unajua sasa hivi uko hali aliyokuwa nayo ni hali gani? Unajua kwa ulichokifanya wewe? Eh?
hapana Sophie.
Hapana nini Mau? Eh? Kwa hiyo wewe ndo kazi yako unaifanya. Siku zote nakwambia Mau nipangie chumba chap. Umenipangia chumba. Eh? Nakuuliza Mau, hizi hela umezipata wapi? Oni na michongo yangu. Michongo ndio ya kuchukua video wanawake za watu kwa posti ili unapata kitega uchumi chako, si ndio?
Hapana sivyo.
Mau. Mau. Sikia nikwambie sasa. Hapa ndo umefika. Nataka kukuambia kwamba ni hivi. Sihitaji mahusiano na wewe tena. Na hii mimba naitoa. Sitaki unifuate kama wewe na mimba kwako, nina sijui na chumba changu, usije kwangu. Na sitaki kukuona Mau, toka.
Sophie, lakini ni kiumbe.
Mau, toka Mau. Toka.
Nisikilize na mimi nakupenda Sophie, alafu kumbuka una kiumbe changu.
Toka kwangu, toka. Sikia nikwambie Mau, naitoa mimba, sihitaji kabisa mwanangu kuta baba wewe. Sihitaji, toka Mau.
Hapana usifanye.
Mau!
Sophie, lakini una kiumbe changu Sophie, usije ukaitoa.
Toka, sikutaki.
Dada bwana, mimi sitaki kwenda kupima ujauzito.
Hivi unajisaulisha wewe? Unakumbuka mama yako alikuwa anasemaje? Kwamba tatizo likitokea tumwahi mapema. Kwa nataka ili tena mama yako aje ajue, inatakiwa sisi tumuwahi. Naomba twende hospitali Mage. Usiniletee utani kabisa. Inabidi twende hospitali tukapime, tujue kama una ujauzito ama la. Alafu na mashaka na wewe, inabidi twende tukapime hadi HIV. Kwa hiyo Fanya twende, usinichanganye.
Dada, mambo ya ukimwi tena yametokea wapi? Mimi sitaki kwenda kupima ukimwi. Nitapima mimba inatosha, ukimwi sipimi.
Unaenda kupima wewe.
Odi odi, nimefikia kukaa shemeji.
Karibu shemeji.
Asante sana. Nilipoona simu yako na ukasema ni jambo muhimu, nikasema ngoja nije nikusikilize.
Ni kweli shemeji yangu. Sasa shemeji, hapa kuna jambo muhimu sana natakiwa nikwambie. Shemeji, nimekuita. Najua kabisa unajua kama mdogo wangu Mage ni mjamzito. Na mimi pia aliniambia. Lakini nikasema hapana. Kuja twende hospitali ili niweze kuhakikisha kama kweli mjamzito. Tulipofika hospitali hatukupima tu mimba, bali tulifanya na vipimo vingine. Lakini tunachoshukuru Mungu kwamba kwenye kipimo cha HIV nilimkuta yuko salama kabisa. Lakini kinachonisikitisha ni kweli shemeji Mage mdogo wangu ana mimba.
Mage kuwa na ujauzito, sasa ujauzito si kitu cha kufurahia shemu. Yaani hapa tutakuwa uniambie kwa furaha tufanye hata sherehe. Unasikitika mambo ya ujauzito shemeji? Si jambo la kufurahia tu eh? Jambo la kusherekea kabisa. Eh? Jambo zuri kabisa. Unasikitika vipi tena? Eh?
Sio ya kwako shemeji.
Unasemaje shemu?
Ujauzito shemeji sio wa kwako. Ujauzito ni wa Mau. Kwa shemeji, mimi nimeona sitaki tena yajirudia yale ya nyuma. Mwisho wa siku nionekane dada mjinga, nionekane dada mpumbavu ambaye namtetea mdogo wangu kwa maovu ambayo anayofanya. Yale tayari yalishapita na shemeji yangu tayari umeshasamehe. Kwa hiyo nikaona bora nikwambie hili mapema shemeji yangu. Ile mimba ni ya Mau. Kwa hiyo sasa shemeji yangu, usije ukakaa huko nyumbani kwako na mke wako, mdogo wangu akakwambia kwamba wewe mume wangu hii mimba ni ya kwako, sijui nini. Kwa shemeji, mimi nimeona bora nije nikwambie mapema, nijitoe kwenye haya matatizo. Sitaki tena aje arudi yale ya kipindi kile. Maana kipindi kile mimi ndo nilifanya kosa, kila kitu nilikuwa namfichia mdogo wangu mpaka akaja kutokea yale yalotokea. Shem, shemeji. Shem. Ah. Sasa sijui nimeharibu. Mbona shemeji amenyanyuka tu ameondoka? Mbona nimekosea kumwambia? Ah. Lakini bwana tu acha ajue. Mimi sitaki tena lawama kuingia tena kwenye dhambi, hapana. Liwalo na liwe, mwache tu ajue.
Mage, vipi?
Mungu, Acha tu mimi niende. Umenisamea makosa mengi sana. Sioni sababu ya kuendelea kubaki hapa, kwa sababu niko na ujauzito alafu sio wa kwako.
Margaret, niliposema kwamba nimekusamehe nilimaanisha. Nilisamehe kila kitu. Labda wewe hukunielewa. Na kwenye kusamehe ubagui kwamba hiki unasamehe hiki unaacha, hapana. Kila kitu tunahitaji kusamehe. Kwa mimi nilisamehe. Na si hivyo tu, upendo wa kweli huwa haufi kirahisi. Upendo hauwezi kufa kwa sababu unayempenda amekukosea. Hapana. Wewe unakuwa huyo mtu hukumpenda. Unapompenda mtu unatakiwa umbebe vile alivyo na madhaifu yake na kila kitu chake. Si unajua hili swala limeenea sehemu nyingi sana. Sasa natamani watu wajifunze katika hii dunia, kama alivyotufundisha yule Valentino ambaye tunashirikia sikukuu yake ya Valentine Day. Alitufundisha kitu kinaitwa upendo. Upendo wake haukuwa na mipaka, kwamba alikinikosea hiki hapana, hiki sawa, na hauna kipimo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ukweli, nilishasamehe, na nilijua tu kwamba nasamehe ili kosa, inaweza ikatokea ujauzito, inaweza ikatokea ukimwi. Hata kama ungekuwa na ukimwi vile vile ningesamehe. Sasa turudi kwa huyo mtoto. Unaohisi labda mimi siwezi kusamehe kwa sababu ya ujauzito. Huyo mtoto anakosa gani? Unadhani huyo mtoto amekuja kwa sababu ya wewe kukutana na yule? Si kweli. Si kweli kwamba mtoto anakuja kwa sababu ya watu wanafanya mapenzi. Hapana. Mimi na wewe tumefanya mara ngapi? Mtoto yuko wapi? Watu katika hii dunia wanafanya mara ngapi? Hapa tunavyoongea mimi na wewe kuna watu wanafanya mapenzi hapa na hawapati mtoto. Mtoto anakuja kwa sababu Mungu ametaka aje. Kwa nini mimi nimchukie huyo mtoto? Nimempokea kwa mikono yote. Wewe endelea kuishi hapa na nimesamehe. Hata usijali. Kwanza mtoto ni baraka. Utaongea tu na mwenzio, mtajua wenyewe mtakubaliana vipi, au ukiamua asijue sijui nini, ingawa naye ana haki kwa sababu ni damu yake. Mimi nitapata wa kwangu, Mungu atabariki. Kwa hiyo naomba turudi ndani, kama uko radhi kuendelea na mimi, ila kama umeona imeisha basi nisikufunge, unaweza ukaenda. Mama, sasa mbona unaondoka? Hata mazungumzo hayajaisha.
Sijakuelewa. Kwa maana hiyo bado unaendelea kumng'ang'ania, si ndio? Hadi hatua hii iliyofikia. Chris, hadi hatua hii iliyofikia anakuletea na tumbo la mtu mwingine. Hapana. Kama unakumbuka nishawahi kukwambia huyu mwanamke anakuloga. Hey, Chris. Mwanamke anakuletea ujauzito. Unaniambia umesamehe mwanangu eh?
Mama, mimi ndio nimekutwa naye matatizo. Nimeachilia mamangu, kwa nini usiachilie? Hivi mama, jamii ikoje, inamtazamaje mwanamke? Kwa hiyo kosa akifanya mwanamke ndio kosa. Ila akifanya mwanaume hapana. Hivi mama, Mimi ndo ningekuwa nimepata mtoto nje, ikawa kesi hiyo, usingenitetea mimi? Mke wangu aendelee kubaki na mimi.
Ah, kama kawaida unanisomesha, si ndio?
Sio kwamba nakusomesha, haiwezekani mwanamke ndo imetokea hivi anaonekana hafai kabisa. Mama, mtu alishaomba msamaha mama, na mimi nilishamsamehe. Kile kitendo tulikuwa tunajua kina matokeo yake mama. Kina matokeo ya maradhi, kina matokeo ya ujauzito. Na mimi hayo niliyajua mapema. Kwa kama nilisamehe, mimi nilikuwa nimeshasamehe kila kitu na moyo wangu ulikuwa mweupe. Nakuomba mama.
Unanisomesha kila siku eh? Unakumbuka siku ile pale? Eh? Kumbe ili tulikuwa tulijua ukanisomesha, si ndio? Kwa maana hiyo bado unaendelea kunifanya mimi mtoto, si ndio? Unaendelea kunisomesha.
Nakuomba mama, nakuomba sana sana sana. Tumsamehe huyu binti mama. Kutokana na imani yetu anapaswa kusamehewa. Kwa sababu mama, mimi na wewe tunasali mama. Hivi tunachagua kwamba dhambi hii tunasamehe hatusamehe mama? Si kila kitu mtu anapaswa asamehewe mama.
Sawa, nimekusikia. Ila naomba uniache kwanza. Niende ninapoenda, nisiulize kichwa changu, sawa?
Mama, mama, mama. Ah.
Labda mimi kama mimi wanangu, nashukuru kwa hichi kikao. Ninawashukuru kwa hichi kikao kwa sababu siku zote jambo lolote linapotokea lazima kuwe na hatima yake. Mage kama Mage, unatakiwa ukubali kwamba umekosea. Umekosea. Ila kama wanavyosema Waswahili kwamba kutenda kosa sio kurudia kosa. Kutenda kosa si kosa bali kurudia kosa. Cha kusema mimi kama mimi, labda ukae naye vizuri ndugu yako, umwambie mimi nimeamua kusamehe kwa kila kilichotokea, kwa sababu mwanangu mwenyewe ambaye ndiye mlengwa mkubwa amekubali kusamehe na mimi nimesamehe, kwa sababu hata nisiposamehe mimi kwa kiasi fulani pia naona mimi nimesamehe, pale mimi nimesamehe. Mage umekosea, lakini kama litajirudia tena hili swala, mimi sitakuwa radhi na hilo swala tena. Sitakuwa radhi kwa sababu ni aibu kubwa iliyotokea. Tunafunika kombe ili mwanadamu apite. Hii ni kauli yangu ya mwisho.
Kwanza nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru kwa moyo wako. Mimi sina kubwa sana la kusema, zaidi ya kuwashukuru sana kwa hichi kitu ulichokifanya kikubwa, hasa wewe mama. Yaani kwa mtoto umejua kuzaa ndugu yangu. Yaani umepata mtoto mzuri, umemfundisha mtoto wako kwenye maadili mema. Yaani sikutegemea kama hili swala lingekuwa rahisi sana. Ila mimi sina neno kubwa zaidi ya kusema. Nashukuru sana ndugu yangu kwa msamaha wako uliotoa wa dhati, na imani mdogo wangu atakuwa amejifunza pakubwa, hawezi kurudia tena. Mage mdogo wangu, mwenyewe umeona tupo kwenye hichi kikao, kwa hiyo usije ukanitia tena aibu dada yako. Umeona tulivyopambana na matatizo na mpaka sasa hivi mkweo kama mkwe wako ameshakusamehe.
Amesahau kila kitu kilichopita. Kwa hiyo mdogo wangu, uendelee kukaa vizuri kwenye ndoa yako na mume wako, umpende, umuheshimu. Sitaki tena mambo mengine yaje yajitokee. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada.
Haya.
Yote ya yote, mimi nashukuru, imekuwa siku ya baraka sana kwetu sote. Nadhani kwenye hili kuna la kujifunza. Unajua mama, tumeshaongea mimi na wewe, si kwamba mwanaume tu kwenye ndoa ndo anastahili kusamehewa, hata wanawake nao wanahitaji na wanastahili kusamehewa. Ujue wapo wanawake wengi sana wameolewa kwenye ndoa zao, wanaletewa watoto wa nje na wanasamehe. Kwa nini sisi wanaume tunashindwa? Kwa sababu makosa tumeumbiwa binadamu, sisi sio malaika. Kwa mimi nashukuru sana, yani shukrani zangu za dhati ni kwako mama kwa kukubaliana na hili jambo. Huyu mtoto atazaliwa, naweza nikaashumu labda nimemuoa Mage nimemkuta tayari na mtoto, si ningemuoa tu kama nilimpenda. Na hiki kiumbe kilichokuwepo tumboni mwake hakina hatia yoyote. Kama niliweza kusamehe yale, basi nadhani tutamlea mtoto vizuri kwa upendo, na hata itakapotokea labda baba yake namna gani vipi atamhitaji, mimi sina shida. Nadhani tuishini tu kwa upendo. Mimi ndio hicho nachoshauri.
Mama, nashukuru sana kwa kunisamehe. Maana ni mama wachache sana wenye upendo kama wa kwako. Mama una moyo wa kipekee sana. Sina mengi ya kuongea mama, zaidi ya kushukuru tu.
Mama, mimi nadhani yameisha.
Yameisha.
Hakuna mtu ambaye alikuwa mkamilifu mama. Mimi nadhani tungesameheana na maisha mengine yangeendelea, kwa sababu dunia tunapita tu.
Sawa.
Dunia tunapita. Mage amejifunza, tuangalie jinsi gani ya kumsaidia.